Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Hai naomba kupata majibu ya serikali ya swali letu namba 67.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Exaud Kigahe, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Mpango mkakati wa matumizi ya eneo la KMTC chini ya NDC ilikuwa ni kujengwa viwanda mbalimbali, makazi ya wafanyakazi wa viwanda na mahitaji mengine. Kwa sasa kimejengwa kiwanda cha kuzalisha mashine na vipuri cha KMTC kwenye eneo lenye ukubwa wa ekari 16. Mheshimiwa Spika, eneo lenye ukubwa wa jumla ya ekari 639 linaangaliwa mpango wa uwekezaji kwa ajili ya kujenga mji wa viwanda kwa maana Smart Industrial City. Mpango huo umewekwa katika vipaumbele vya mwaka wa fedha 2025/26 vya sekta ya viwanda na biashara, ambapo utahusisha ujenzi wa miundombinu ya msingi ikiwemo barabara, mifumo ya maji safi, maji taka, umeme na industrial sheds, ambapo kukamilika kwake kutawezesha uanzishwaji wa viwanda vingine. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Pamoja na mpango huo mzuri wa kujenga viwanda na miundombinu mingine, kutokana na adha kubwa wanaopata wananchi wa ukanda wa Machame kwenda kufata bidhaa Moshi mjini au maeneo mengine, je, serikali haioni ipo haja sasa ya kuweka mji mdogo wa kibiashara ambao bidhaa na vitu vingine vitapatikana njia panda ya Machame? Swali la pili, serikali iliahidi kukamilisha ujenzi wa kiwanda cha Losaa ili kianze kutoa huduma. Je, ni lini sasa ujenzi na ukamilishaji wa kiwanda hiki utakamilika?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Saashisha Mafuwe kwa ufuatiliaji wa maendeleo ya viwanda katika jimbo lake la Same na hasa mahususi eneo hili la Machame. Mheshimiwa Spika, ni kweli amekuwa akifuatilia kwa umuhimu wa mji mdogo huu ambao unatakiwa kuwa na maeneo ya kufanya biashara ambao uko katika karibu na eneo lile la KMTC. Kama nilivyosema, serikali tayari imeshaweka master plan, tumeshamnunua mshauri mwelekezi City Plan Consultant Limited ambaye atapanga vizuri eneo hili ambalo Mheshimiwa mbunge anataka kwa ajili ya maeneo ya biashara, na tushakubaliana tutapanga ili tuone eneo hili litakuwa na maeneo ya makazi lakini na huduma mbalimbali za kijamii ambazo ikiwemo maeneo ya kufanyia biashara ambayo hasa ndio lengo la Mheshimiwa mbunge, na nikuhakikishie katika mji mdogo wa Machame ambapo kutakuwa na maeneo ya biashara ikiwemo vituo vya mafuta na kadhalika ambavyo vitasaidia wananchi wa pale kuweza kupata maeneo ya kufanya biashara katika eneo hilo la KMTC. Lakini kuhusu eneo la pili la kiwanda cha Loswa, Mheshimiwa Spika, tayari serikali kupitia shirika la kuendeleza viwanda vidogo vidogo SIDO tumeshaweka kwenye bajeti ya mwaka huu, tutapanga mwaka huu ili kwenda kukiendeleza kile kiwanda kidogo ili wananchi wa Loswa waweze kunufaika na uwepo wa kiwanda hicho. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Aziza Sleum Ali, mbunge wa viti.